To the story. I have a question to men. Niko na swali kwa wanaume wote wenye wana watch hii show yetu. How many of you utasimama na familia yako in dry and in wet season? Yaani wakati huna kitu kabisa, wakati uko na furaha, wakati mafamilia yako inakukataa. How many, ni wangapi mtasimama useme no is enough. This is my family and I am in charge of my, I'm the Joshua kwa hii familia. How many of you? Wengine most men tukiangalia kwa experience stories, unasikia kuna mwanaume alidivorce bibi yake kwa sababu familia yake ilimkataa. Unajua kuna mwanaume aliachana na familia yake kwa sababu tu mamake alisema huyu mwanamke sisi hatumtaki, na wewe ukasema okay, my mother said, and you made a decision. Is it the best way? You see, so watu toka mbali, watu toka mbali. And I said last time, when God calls you, when God calls you, he doesn't call you when you are prepared. He calls you from where you are. And you know what God does is ana kuseparate from the crowd. Unashangaa mbona ni mimi nateseka kwa hii kijiji peke yangu?
Ni ukweli.
Yaani unashinda ama ile wakati unaenda kule mko kwa laini mnangoja muitwe, unaona mwingine anavaa poa, wewe hapa. Mpaka unashinda kwani mimi
Ni ukweli.
Yeah? Ule mwenye anafanyia kazi mko unashinda kwani yeye ako na kila kitu hapa, mpaka unaona gari yake bwana.
Mbona mimi?
Mbona unajiuliza kwani yeye anaomba Mungu gani mwenye mimi siombi? Tuko pale kwa unga. Tuko pale kwa ule mama ukiendelea kufanya kazi. Kuna siku moja alikupata na unga. Kuna
Alinipata na unga. Hey, ukweli alinipata na unga. Niliponipata na hiyo unga, nikamwambia pia mimi sijajua maana nimeipata pale kwa uchafu. Na akaniambia unapoingia ndani ya nyumba hii kuwa ukiangalia vitu, ukienda kutupa uchafu usiwe unatupia hapa chakula. Siku moja nikasema ya kwamba nikienda kazi siku moja mimi nitamwambia. Nilipoenda kwake nikamwelezea, nikamwambia mimi niko na shida na ninaomba usaidizi wako. Huyo mama alikuwa mzuri na ni oria. Sijawahi ona oria mzuri kama ule mama. Akawa kila siku nikitoka kwake sasa, ile unga yenye nilikuwa natumia sasa kwa uchafu ndio niichukue. Akawa ananipatia unga kale kadogo kila siku. Vile nilifanyia huyo mama kazi miezi 2 na ikiwa ni kazi mingi sana. Nikawa nimechoka, nikaacha hiyo kazi tena nikarudi tena kwa ile ya mawe.
Huyo ni yule alikuwa anakulipa 2,000 kwa kila mwezi.
Ananilipa 2,000 kwa kila mwezi.
Yes.
Nikachoka sababu kazi ni mingi, nguo za oria ni mingi, ukifua haukuna nafasi ya kupumzika. Nikaaja tena nikarudi kwa mawe ile nipate ile 200 ya kila siku.
Yes.
Nakumbuka hiyo kazi nilifanya kwa mwaka mmoja. Full 1 year.
Hiyo ya kukaa kwa mawe pale na kufua.
Ya kufua, ya kukaa kwa mawe.
Okay.
Niliendelea, ikawa tukipata kidogo tunalipa mwenye analea watoto, pia mzee akienda kibarua akiangukia tunashikana mikono. Nakumbuka hiyo wakati tulikuwa tumependana sana na mume wangu, sababu pale yani ile maisha tuko nayo hapo ndio Mungu alituweka. Sasa pale kisirani inatokea wapi? Kila mtu kitoka na shida zako.
Unateseka peke yenu. Kwa familia yenu umekataliwa, kwa hivyo sasa huwezi sema nitapigia mama simu.
Hakuna. Tukawa tunaendelea hivyo na mume wangu.
Wow.
Ikafika wakati ikawa nilikuwanga nafulia hizo nguo mara mingi, ukienda mtu anakuajiri, anakupatia hizo nguo lazima ufue na chiki.
Yeah.
Sasa ikawa nikizoea kufua hizo nguo na chiki, nakumbuka siku moja hii kidole yangu moja ikakuja ikakulwa na chiki. Ukiangalia sana hiyo kidole ilikulwa, ukiona unafikia iko na uzaa, haina uzaa. Hiyo kidole iko sawa, ilipona. Sasa hizo chiki zikawa kwamba kidole moja ikawa inakulwa na ile chiki. Nikasikia nimechoka sana na hiyo kazi, nikaambia Mungu sasa nitoe hapa, si unionyeshe sasa kazi yenye nitakana nifanye. Bado sasa hiyo kukua mchungaji bado iko mbali. Nikakuja na hiyo shilingi yenye nilikuwa nimepata kwa Oria ilikuwa karibu 800. Nikaenda Gikomba. Kitu kaniambia anza kuuza mahindi chemsha.
Okay, yeah.
Sasa nikatoka Eastleigh, nikaenda Gikomba, nikajiajiri.
Sasa ukajiajiri sasa.
Naenda nachukua mahindi kama ya 100 nakuja nawekelea kwa jiko. Nakumbuka hiyo mahindi niliweka karibu 1 week hakuna mtu ananunua.
Oh my.
Unapika mahindi, umekuja umenunua na makaa, unapika mahindi imeiva, unaweka pale soko. Hakuna hata mtu akuulizia hii mahindi ama ni nini. Ikifika usiku mnarudi mnakula.
Hiyo ndio chakula. Yaani pesa.
Nikawa nimekula sasa hiyo pesa yenye nimeweka kwa soko yote imeisha.
Kaisha.
Nikasema sasa hapa nitafanya nini? Nikaenda nyanya na kitunguu, bado Gikomba. Nikakuja nikaweka zile nyanya. Sasa nyanya sasa ndio bado Gikomba, yeah.
Ulikuwa unatoa huko? Oh, huko huko tu.
Nilipoacha ya mahindi
Ulikuwa unauza huko huko Gikosh ama unakuja?
ninakuja nazo hapa kwa mlango, kwa barabara.
Okay. Okay.
Sasa nikiweka pale hakuna mtu ananunua. Sasa nyanya ndio zinauza. Nikaacha, nikaendea ndizi. Nikiwa sasa nimeendea ndizi, nakumbuka sasa pesa ya ndizi sasa ndio sikufika nazo Gikomba. Ilikuwa nimeamka saa 10 ndio nipate zile niuzie mzuri. Sasa nilipofika nakumbuka nilikuwa nimefika flyover hii ya study. Nikakutana vijana ni wezi. Waliponiona waliniona peke yangu na wakanizunguka wakaniambia, unaenda wapi madam? Nikamwambia naenda Gikomba, naenda kutafuta ndizi. Tupatie pesa yenye uko nayo ama tukumalize saa hii. Nakumbuka nilikuwa na shilingi 350 kwa kibeti kale ka kitambo ka Safaricom. Nikainua hivi mikono wakaniingiza kwa nguo yangu, wakapata kale kakibeti, wakakimbia na hiyo.
Wakachukua.
Kai, nikarudi nikaambia Mungu, 350 ikaenda.
Oh my. 350. Eh.
Nikarudi kwa nyumba. Mzee akaniambia, na leo umekujaje mapema? Nikamwambia pesa ya biashara imeenda.
Ah, yeah.
Akanihurumia. Pia akachikaza na kibarua. Sasa unajua mimi nimebaki sina chochote, sasa nimebaki sina.
Hauna kitu sasa.
Yeye ikawa kwamba siku moja akaenda akaangukia kibarua. Akakuja kwa hii nyumba na shilingi 2,000. Hiyo pesa ni mingi. Hiyo siku tuliomba.
Hiyo.
Tukaanza kuambia hata Bwana asante, asante Bwana, leo tumepata pesa. Nakumbuka hiyo siku tukanunua kanyama ka quarter. Siku watoto walikula.
Yaani ilikuwa sherehe.
Hiyo siku ilikuwa sherehe.
We.
Hiyo siku tukaimba nyimbo za Mungu. Sasa hapo ukitupata tumejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, maana tumepata kanyama.
Elfu ngapi?
Na akaniambia 1,000 nataka uanze biashara. Na nikamwambia biashara yenye nimeona na inaweza enda sana ni makaa. Sasa akawa anaenda kwa kijiji pale Kingston penye tulikuwa tunakaa kitambo, analeta makaa huko, makaa wanauza mzuri.
Yeah.
Ilikuwa kitambo ni 600 gunia moja.
Wow, 600.
Analeta hiyo makaa. Yeah, ilikuwa 600. Nakumbuka hiyo 2013, 2014.
2014 hapo.
Yes. Akileta hiyo gunia moja, ninaweka kwa mikebe, ninaweka kwa mlango. Nilikuwa nauzia hapa nje kwa mlango.
Yeah.
Sasa nikawa niko kwa ile makaa sasa naendelea kuuza. Hii mikono ikawa sasa imeharibika.
Ngumu.
Imeharibika.
Imekatika.
Imeweka ile mistari ya box box kama kitabu ya hesabu. Iko ngumu, yani ukiniona unasema huyu mama mshosho huyu. Nikawa nauza ile makaa sasa, makaa nayo ilikubali. Makaa ilikuwa inaenda. Nakumbuka nilikuwa nauza gunia moja na siku ngapi?
Mbili.
Ile 600 napata faida ya 200.
Wow.
Hiyo biashara ilienda. Nikaambia Mungu asante. Nakumbuka nikawa sasa nakaa na dadangu kwa hii nyumba, last born wetu sasa, mdogo, mwenye kijana sasa anamfuata. Ikawa siku moja sasa nikamwambia sasa mimi nitakuanga nakaa kwa nyumba saa zingine, wewe unauza hii makaa. Siku moja huyo dadangu akawa ameuza makaa, tumepata shilingi kama 3,000. Tukasema sasa hii tunataka tulipe nyumba, tununue hata na blanketi ya watoto kujifunika.
Yeah.
Hiyo usiku ndio hii pesa ilipotea. Dadangu alikuwa nje anapimia mtu makaa, kumbe ameweka chini kwa kibeti.
Oh.
Hiyo pesa ikaenda, makaa imeisha. Hakuna tena chochote. Nakumbuka hapo ndio ilikuwa mwisho wangu sasa ya kuuza makaa.
Ukasema sasa, yani ikakuwa umerudi tena umerudi zero tena yani.
Nimerudi zero. Nikarudi nikaambia Mungu sasa, Mungu, so niambie ni nini unataka mimi nifanye. Kila kitu nimejaribu. Niambie sasa Mungu ni nini unataka mimi nifanye.
Wow.
Lakini bado maisha haikaliki, maisha sio mzuri.
Maisha bado ni ngumu.
Maisha ni ngumu. Ikawa sasa kwa ile land ambayo ninakaa, niko na majirani wangu na bado wako. Ikawa kwamba sasa nikiamka asubuhi na wakongea. Sasa mzuri, si nikuoshee vyombo nipatie kama 30 bob. Ukweli walikubali na nilikuwa nawaoshea. Vile naongea hivi niko na wao na ni ushuhuda mkubwa sana. Hata kama wananisikia ninapoongea wanajua naongea ukweli.
Yani umetoka hapo kuuza makaa na biashara iko sawa, umerudi pap chini mpaka sasa umefika kuuliza huyu mimi nataka tu 30 bob nikuoshe.
Nikawa yes. Pesa ikaibiwa ikaenda. Ya nikabaki zero. Ya jirani. Nakumbuka siku moja ikawa huyu mtoto wangu Yvonne, taweli yake yenye tulimshika akiwa mchanga, nilikuwa bado niko naye kwa sanduku. Hiyo siku ikawa tumelala njaa siku mbili, maisha ni ngumu. Nimeulizia jirani hata kuosha vyombo, anakuambia nilishaosha. Nikachukua taweli moja nikauliza jirani yangu mmoja, nikamwambia nimeona wewe uko sahi na mtoto mchanga, si nikuuzie taweli. Nakumbuka hiyo taweli ilikuwa bado ni mpya. Nakumbuka mume wangu alininunulia hiyo taweli ilikuwa shilingi 800, niliuza kwa shilingi 100 ndio nipate watoto wangu ya kukula.
At least yani chakula.
Yes.
We.
Nikawa naendelea hivyo. Sasa majirani wakaanza kunizoea kwamba huyu mama ako na shida, kuna challenges fulani anapitia.
Yeah.
Sasa nikimkongea hizo vyombo, kama anaweza kuwa anaamkia asubuhi kuosha, hataosha.
Najua tu atagonga.
Anajua huyu mama atakonga. Sasa ikawa kwamba wamenikubali na wamenizoea jinsi nilivyo. Nikikonga mlango, nikimwambia nimwoshee vyombo, anakubali. Naosha hizo vyombo, napata 30 bob.
Unajua najaribu kuimagine leo vile nakuona hivi unakuja kwa mlango yangu. Jirani, ulikuwa unajisikia aje? Uko nagonga mtu, nagongea mlango, mwambia nataka kukuoshea vyombo.
Mimi kitu moja ambayo ninaweza sema, ukiwa kuna jambo fulani ambayo unapitia, Mungu hukuondoa kitu inaitwa uoga. Hautakuwa na uoga na hautaangalia watu watasema nini. Bora wewe upate, kama uko na njaa upate ya kukula, bora usiende kuiba ya wenyewe. Sasa hiyo ndio ilikuwa ndani ya akili yangu, nikasema kwamba bora sijaenda kuiba ya wenyewe, ninapata ile ya haki, hata kama ni 20 bob, nitetee hawa watoto wangu wakule.
Yaani ulikuwa unakaa hivi unajitia tu moyo unasema mimi as long as nisiibe tu, mimi si nimekufanyia kazi.
Nilikuwa na ujasiri sana sana, tena nilikuwa nimejiweka Yes, na nilikuwa nimejiweka ile kwamba nimekubali, huenda hii ndio kazi yangu Mungu alikuwa ameniandalia mimi nifanye.
Yes.
Sasa nilikuwa nimeikubali hiyo kazi.
Okay. Mimi kuosha vyombo huenda ni calling.
Yes, bas niliona hiyo sasa ndio kibali Mungu aliniitia.
Sasa hauogopi, nasema nipe vyombo.
Nipatie vyombo mimi nikuoshe, ama nitolee nguo mimi nikufulie. Na walikuwa wananipatia.
We na wakafika sasa wakasema, oh mama,
Walikuwa wananipatia, nilikuwa nawafanyia, na bado niko na wao, tunakaa nao bado ni majirani zangu.
how is the relationship? Mnaongea sahi vizuri?
Sana mzuri sana, wananipenda.
Kuna siku wanakukumbusha, unakumbuka ukituosheanga sufuria hapa?
Ilifika mahali sasa, nakumbuka ilifika mahali wakawa, walipofika mahali ikawa kwangu sasa Mungu amenitoa hapo kwa kuosha vyombo, Mungu ameniweka level ya kuitwa mchungaji. Walifika mahali wakanikataa, hata wakanipeleka kwa chifu wakasema kwamba nihamishwe kwa hii nyumba, niko na mapepo.
Ya
Yani wakaanza kusema kwamba huyu mama ni kama ameingia kwa majini, unapata? Imekuwaje huyu mama alikuwa anatuoshea vyombo, leo hii huyu mama ati anaomba, ni mtumishi wa Mungu. Hawakukubali na haikuwa rahisi. Ndani ya nyumba hii ambayo inaongelelea. Nakumbuka nikapelekwa kwa chief, nikaletewa barua, ikawa kwamba nihame ndani ya nyumba hii.
Wame.
Na chifu akawa ameandika barua kwamba nirudi huko niende nisikie vile majirani wameenda kunishtaki.
Yes.
Na chifu aliponiuliza, nikamwambia kwamba bwana chifu, mimi nimefuata tu wakati nilisikia tu sauti ya Mungu inaniambia kwamba niombe. Mimi ninafuata vile sauti inaniambia kwamba niombe.
Si ati
Na ikiwa kwamba nimekosea jirani yangu yeyote, ninaomba msamaha. Nakumbuka jirani yule chifu alitoa sauti moja akasema ya kwamba wewe mama, ikiwa Mungu amekuita, enda na ufanye kazi ya Mungu.
enda.
Na ikiwa kuna mtu atakuja kukuuliza, rudi hapa.
Kuja hapa.
Nilipotoka mahali pale mpaka leo ninavyoongea hivi, hakuna mtu aliwahi kuja kwa mlango yangu.
Machifu mnasikia? Machifu. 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 Sasa unajua ungepata ni chifu mbaya yule mwenye ako na roho mbaya angekwambia wewe na Mungu wako enda ufunge hiyo nyumba uondoke.
Ni ukweli, ni ukweli.
Yaani Mungu alisema, alizungumza na yule chifu akamwambia hapana, simama na yeye.
Ni ukweli, ni ukweli.
Mungu anafanya mambo yake makubwa kweli.
Na nashukuru sana. Mtu asiwahi vunjika moyo mahali popote penye yako.
Wow.
Ikiwa anapitia kipindi kigumu, anaona maisha yake amefika mwisho, anafulia watu, maybe majirani wanafika mahali wanamdharau, wanamwongea maneno mabaya.
Wow.
Angalie Mungu. Na siku moja ipo Mungu atakuja kubadilisha maisha yake.
Very true.
Amen.
How do you look at the cross? Unajua nakumbuka kuna kile kipindi kwa Biblia Moses akiwa na wana Israeli akiwapeleka the promised land. Na pale kulitokea shida nyingi sana mpaka unakumbuka nyoka walikuwa wanauma wana wa Israeli na wanakufa, ambapo Musa alisikia sauti akaambiwa tengeneza mfano wa nyoka na uisimamishe, yeyote mwenye
Atakayeitazamia.
ataitazamia. Wengi wengi mpaka wanalenga kutazama msalaba.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Najaribu kuleta huu mfano kwa nini? Kwa sababu unajua kuna mtu anapitia kipindi tu kama chako tu.
Ni ukweli.
Anapitia shida, hana chakula, nyumba anaelekea kufungiwa. Na yeye sasa anasema Pengine Mungu anitaki, so wacha niende. Wengine hata wanaenda Koinange, wengine wanaenda tao, wanaanza kufanya mambo yenye haifai, na pengine Mungu alikuwa anampitisha tu hapa kidogo, kesho yake mambo makubwa ingekuwa ni ushuhuda.
Ni ukweli. Ikuwa ushuhuda. Ni ukweli.
Yeye akaona, ameona, hakuna huyu Mungu, naenda kanisani kila siku na mimi ndio huyu napitia shida kama hizi. Ana give up, anapoteza mwelekeo, anaanza kufanya mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu.
Yes.
Na hapo shida zinaendelea kufanya nini? Shida zinaendelea kuongezeka. Leo anapata pesa anafurahia, kesho anakuwa na ugonjwa anajipeleka hospitali, na maisha inakuwa ni hivyo, kwa sababu ulitafuta shortcut, haukuangalia the cross.
Ni
So ni himizo, we are coming back to you, we are coming back to you. Tuambie huduma iliendelea namna gani na ilikuwaje, kukatoka haje hapo kuosha vyombo, kuosha nguo, ndio huyo umetoka pale, halafu kidogo huduma ikaingia. So ladies and gentlemen, niko na Pastor Pamela in the studio, na Pastor Pamela anatupatia ni ushuhuda, ni ushuhuda all the way. Amepitishwa kwa hizo shida zote mpaka amefika hapa. As I said in the first place, usikae hivi uwatch story useme, hii ni kuforge tu, hii ni story tu imeandikwa na nataka kutufurahisha. It's a true story. Any problem unapitia leo, any challenge unapitia leo, huenda ni ushuhuda wa kesho. Huenda umetayarishwa ama umetengwa upite haya, kwa sababu kuna Mungu hawezi kupatia shida zenye huwezi handle. Kwa hivyo anajua hizo shida unaweza ukahandle, na baadaye wewe ndio utasimama uambie watu wengine hiyo sio shida, unaweza toka hapo na ufikie malengo yako. Na kweli, kwa hivyo don't give up whatever you are passing through today. Be keen, trust in God, trust in the process and keep going. Your dreams are coming true. You know what? This is the end of the show for today. We're coming back again to get more of the story. Maia tuambie ilikuwaje mpaka akakuwa na huduma. Alitoka aje kwa hapa vyombo hapa kwa chief kulienda aje? Alikuja akafukuzwa. Alikop aje na hii maisha mpaka akafika kwenye yako. Kwa hivyo thank you so much. As I said, make sure you are subscribed, make sure you turn on the notification bell. Thumbs up inamaanisha you like and share the story, and at the end of it make sure you comment, and God is going to bless you. See you in the next episode. God bless you.